Watazamaji wangu na watazamaji wa Faraja TV, chemichemi ya furaha, nashukuru Mwenyezi Mungu mnamo siku ya leo kwa kuwa nanyi na kuwa pamoja nami katika programu hii yetu ya uzima wa kiroho na nidhamu. Na pia tukiwa katika hali hii, kwanza niandae moyo wako na nikuombe ili tu kabla ya tuombe ruhusa kwa Mwenyezi Mungu, ningeomba hata tuwakumbuke watoto wetu ambaye waliweza kuaga vivo ambalo hasistahili, na zaidi ya yote watoto ambaye ni wachanga, walio na tumaini, waliokuwa na kusudio. Kwa hivyo natuma rambirambi zangu kwa wote wamepoteza watoto wao. Mungu awape amani, Mungu awashindanie, awapee kitulizo cha roho, na zaidi ya yote hakika akutane na haki za watoto hawa, kwa sababu ni mwaminifu. Wacha na tunyamaze tu sekundi moja kwa sababu ya heshima ya watoto hao ambao hawakuwa wanastahili kifo. Baba umwema na mwaminifu, umwema na mtakatifu, mbele zako twashukuru na twalihimidi jina lako, kwa sababu hakuna jambo linalotoka kutoka nyuma, bali walipokea ukiwa linalijua na laja ukiwa unalijua. Kitambo litendeke walifahamu, kitambo lifanyike walijua. Pokea sifa na shukrani na utukufu wote. Kwa wakati huu tuombea taifa letu amani, tuombea watu wetu, wananchi wote, upendo na ushirikiano wa umoja. Na zaidi ya yote pia tuombea mioyo ya wote wamepotelewa na watu wao, wamepotelewa na watoto wao kwa njia ile ambalo ilitendeka mnamo wiki hii. Mungu Mwenyezi, twakuomba uwapee kitulizo la moyo, uwaponye mioyo yao, ukutane na haki za watoto hawa, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Twakushukuru na twakuhimidi kwa sababu ya mambo yote. Wapee viongozi wetu ambalo tuliojichagulia kwa hekima yetu bila kukuomba idhini wala kukuomba hali ya kutekeleza. Wape hekima na mwongozo ambalo utakaozuia maafa kama haya isipatikane tena katika taifa letu. Na zaidi ya yote, hata nasi kama wananchi utupe hekima ya kujijua, kujielewa, kujifahamu, na tujue ile inayotustahili machoni pako. Zaidi ya yote tukishikamana na wewe, kwa sababu wewe tukiwa na wewe watutosha. Wewe ni zaidi ya vyote, wewe peke yako watosha. Ndio kwa wakati twajiachilia kwako, twajibwaga na kujiachilia mikononi mwako. Utuongoze, utulinde na utuelekeze. Katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Si mwingine bali ni ule wenyu aliye mdogo kuliko wote, na ambalo hakika hana jina kubwa, bali ni lile la ndogo kuliko wote awatumikie nyinyi. Kwa sababu kutumikiwa si kwangu, bali kutumika ndiyo iliyo mwito wangu. Pokeeni heshima yenyu, nyinyi ndio wakuu na wakubwa, na ndiye mnayestahili kutumikiwa. Kwa hivyo si mwingine ni ule wenyu John Muraguri anayetumwa na ujumbe wenyu mnamo siku hii ya kuwafahamisha kilichoko mbele na tunachokihitaji. Kitu ya kwanza Mungu amenifunulia na amenipea ni ya kwamba kifo hakilijui tajiri wala masikini, hakina ukabila, hakina ubaguzi. Tena hata baada ya kufa hakibagui mahala pazuri sana utakapowekwa Ndiposa usijuane na kifo tena ama ufufuke. Haina hivyo. Halijui aliye mkubwa aliye mdogo, halijui aliye na utajiri aliye umaskini, halijui aliyesoma asiyesoma, halijui majina makuu na madogo. Kifo ikija ni kifo. Hiyo jambo Mungu akanifunulia, lakini mwisho wake baada ya kifo ni nini? Swali langu ni hilo. Baada ya kifo ni nini? Baada ya kifo ni kukutana na muumba wako na ulipokee iliyoko ni hukumu kupitia matendo yako. Yakiwa mazuri, maandiko yasema itakubalika na itapendeza. Yakiwa mabaya, utakataliwa na matendo yako pia ndiye itakayokataliwa, na utafuatana na matendo yako mahala inapostahili kuwa. Ni vyema tu nikukumbusha, kwa sababu hata naye unajua, bali ni kujifanya wajifanya hujui, na unajua ya kwamba unajua, kwa sababu ndivyo ilivyo. Matendo yako ndiyo itakao kuongoza. Uwe mkubwa, uwe mdogo, uwe mchache, uwe mwingi, utakuwa ni hivyo, kwa sababu ndivyo yalivyo. Nataka kusema juu ya watu wawili waliokufa, na watu hao waliokufa walikuwa ni watu wawili tofauti, na ni mmoja anasemekana alikuwa tajiri sana, alikuwa mkuu sana, alikuwa na hofio sana, alikuwa anaopewa sana. Mwingine alikuwa ni maskini sana, na sio maskini tu, hata mwili wake ulikuwa umejaa vidonda. Sio vidonda tu, alikuwa hana rafiki. Si rafiki peke yake, alikuwa hana watu wao. Kulingana na maandiko, hajataja watu wao, hajataja ndugu, hajataja wazazi, hajataja maanti wala mankos wala wajoba na masemeji. Hawajawataja, hajatajwa hata mmoja wa ukoo wao, bali pale kwa tajiri yule alikuwa amejichagulia, ndiye mahala pake pa kuishi. Wacha tusome, tusilinene yangu bali tulinene yaliyoandikwa, ndiposa ukilitaka naye pia ulisome usikie kama ndivyo imeandikwa. Tusinene kama ile iliyo ya magazeti. Hii si ya magazeti, hii ni neno lake Mungu. Nalo twalipata katika Luka Takatifu 16 mstari wake ni wa 19. Nalo lalisema hivi, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Ya kwamba wakati huo kulikuwa na mtu mmoja tajiri alivaa nguo za rangi ya zambarau. Rangi ya zambarau ni manguo. Kwa mnamo siku hii ndiye unasikia wana masuti ingine inanunuliwa mamilioni ya pesa, milioni 50. Manguo ya thamani ndiye wanayofaa, na masaa ya thamani ndiye wanayofaa, viatu za thamani ndiye inayofaa. Tajiri alikuwa tajiri, ni kweli alikuwa tajiri. Kila amwachaye mke na kumuoa mke mwingine azini, naye amuoae yeye aliyeachwa na mume azini. Tajiri na Lazaro sasa ndio tunafuatanisha. Sasa huyu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. La tajiri huyu alikuwa ni ameifaa, anafaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Akienda kukula na kula siku zote kwa anasa. Kula kwa anasa kuna maanisha nini? Kuna maanisha yeye ndiposa apate kukula, anaenda na kula katika hoteli kubwa kubwa, chakula iliyoko ni ya dhamana, na hata akikulia kwake nyumbani ni chakula imetayarishwa na mashefu ambao wameisea hali ya juu sana, na tena imenunuliwa ni chakula ya dhamana. Anakula siku zote kwa anasa, kwa hali ya kijuu, kujiinua kwa anasa, kuongozwa na mwongozo wa utajiri wake. Hiyo ndiyo kukula kila siku kwa anasa, mwongozo wa kuongozwa na mali aliye naye, mali ambaye ndiye inayemuongoza, mali ambaye ndiye inayemuelekeza. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana ikawa yeye anakula kila siku kwa anasa. Na pia akiwa katika hali lile, pia na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi. Naye Lazaro masikini mmoja huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Yeye Lazaro alikuwa na hekalu mlango kwa mlango wa tajiri huyu. Lazaro akishawekwa mlangoni alikuwa na vidonda, naye alikuwa akitamani tu ajishibishe kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ni hapa ndio nataka tushikilie ndiposa tupate kujua mbona katamani kukula mabaki tu. Bwana atukuzwe. Mbona apewi sahani yake akule baada ya kugojea mabaki?